Mabadiliko makubwa sana kwenye game ya muziki na wewe ni moja kati ya kizazi kipya.
Kweli.
Changamoto zipo unakutana nazo ukienda kwenye performance na nini, kwa sababu unaonekana wewe ni kijana tofauti kabisa, ni kutazama kuanzia juu mpaka chini, ni kuflash haraka haraka, sikutofautishi labda na Jux na nani.
Oh, yeah. Yeah, of course, changamoto hizo zipo. Siku zote unapojiweka vizuri lazima uonekane, si ndio eh? Na unapoonekana lazima kuna watu watakuja kukupongeza, kuna mwingine anakuja kwenye muziki kwa ajili ya kuvutia mavazi, kuna mwingine amekupenda kweli kweli, so haya yote yanatokea kwenye muziki, lakini wewe unatakiwa ujitambue tu kwamba unafanya nini, kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye, hicho tu. So mimi hizo changamoto unapokuja nishajua jinsi gani ya kuzishinda.
Plani ikoje sasa kwako, kwa sababu hizi changamoto unakutana nazo kila siku na wewe bado ni kijana au tayari umeshavuta jiko?
Najua huko ndiko nakimbilia tu. By the way sijaoa, lakini harusi yangu I think tukianza Ijumaa mosi ndio tunapokea mwaka mpya. Kwa hiyo kuanzia hapo yani naanza kuhesabu kama miezi michache tu harusi yangu itafanyika ya.
Huo mwaka uliisha na watu wengi walikuwa wanasema da, mwaka huu hautaisha sijaoa. Naona ahadi fulani hivi ambayo kamati tayari zipo.
Yaani mwanangu wewe mipango yacha kabisa. Unajua harusi ni kitu kingine bro. Yeah, so actually kwa sasa hivi niko I'm very serious. Yeah, kwa mwaka tunapoingia tu yani miezi ya kwanza kwanza hapo. Kiukweli lazima niwe na mwenzangu. Yeah, nimechoka kuishi maisha haya peke yangu bro. Yeah, kabisa.
Usela unachoshe.
Sana sana kabisa. Unatoka hapo, kwa mfano sasa hivi unatoka hapo unafika nyumbani hamna mtu wa kukupokea, unafika ndo unapika, wenye ufue, ufanye nini? Labda hizi mashine za kufulia ndo zinatusaidia, lakini mwisho wa siku kuna kazi nyingi ambazo zinatuchosha sana. Lakini sio kazi tu, unahitaji faraja kwa mwenzako, maneno mazuri, kutiana moyo, ushauri. Kwa hiyo kuna muda kabisa unaona kabisa da, yani hapa unafeli hapa. Yeah.
Ukiwa kama msanii wa gospel, changamoto ipi unakutana nayo ukiwa boy hivi? Maana unazunguka sehemu nyingi kubwa kuliko zote ambao unaona da, huwa ni mtihani sana kwangu.
Yeah. Yeah, actually kuna watu wanavutiwa na wewe. Kuna mtu amevutiwa na wewe anatamani ungekuwa mume kwake. Kuna mwingine amekupenda tu anatamani just kila mtu anapokuja, unajua mashabiki ni wengi. So kila shabiki anakuja kwa hisia zake mwenyewe. Kuna mwingine amependa nyimbo zako, lakini kuna mwingine alipenda nyimbo zako akakutana na vingine huko akafurahia zaidi. So kikubwa tu ni maombi ndio yanatusaidia. Unapokuwa kwenye maombi, una hofu ya Mungu, lazima ujilinde mwenyewe usije ukapoteza yale mafuta. Yeah, kwa hicho ndio kikubwa. Tunaogopa sana kupoteza mafuta jamani. Tukipoteza mafuta ndugu yangu, watu watatukimbia unajua. Tunasimama, tunapendwa kwa sababu ya mafuta ambayo tunayo. Mungu ametupatia mafuta. Yeah.
Mzee wa Mikito Nunu.